Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Imam Hasan siku moja alikuwa amekaa katika darasa lake, kukaja mabwana watatu na kila mmoja akitoka sehemu mbalimbali. Bwana wa kwanza alikuja akamwambia, ya Imam, sisi tuna shida ya mvua kwetu. Imamu akamwambia, shikamaneni na istighfar. Huyo wa kwanza akaondoka. Akaja wa pili akamwambia, Imam, mimi nataka watoto, nimemaliza miaka sijapata watoto. Akamwambia shikamana na istighfar. Akaja watatu, ataka mali, atafuta mali hajapata, akaambiwa shikamana na istighfar. Walipoondoka wanafunzi wa imamu wakamuuliza, ya Imam, kwa nini kila mmoja amekuja na matatizo mbalimbali lakini dawa kwa pamoja? Akasema naam, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Faida ya istighfari, mvua itanyesha, tena ni mvua ya baraka. Faida ya istighfari, watoto utapata, tena watoto wenye baraka. Faida ya istighfari, utapata mali, mali yenye baraka. Yani hutopata tu vitu kiholela holela, vitakuwa ni vitu ambavyo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametia baraka ndani yake. La muhimu ni sisi kila jambo letu tutangulize istighfari na kurudi kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq.